Ukitaka usiwe na furaha na maisha, wewe kopa. Madeni ni mazuri pale unapokopa, lakini ukweli ni kwamba yatakufanya matokeo yake ni kwamba maisha yako hayatakuwa mazuri siku zinazofuata. Hakikisha kwamba unaacha madeni au unayapunguza kwa kiasi chake. Hello everyone, this is Money Matters, kipindi kinachohusiana na masuala mbalimbali ya maisha yetu na jinsi inavyo relate na hela. Money, money, money. Mimi ni mtangazaji wako Dietricha Pamba. Leo siko peke yangu, tutakuwa tuna mada ambayo tunaongelea kuhusiana na biashara ya chakula. Nipo hapa Tabata Segerea pamoja na Francis aka Chichi ambaye ni mmiliki wa Chichi Grills. Karibu sana.
Asante sana.
So Francis, I'm very excited to be here.
Ndio,
Naona ofisi tayari yenyewe inanukia, mambo ni mazuri kabisa.
ndio kabisa.
Can you tell us kwanza kuhusiana na wewe, who are you na ulifikaje hapa, ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya biashara ya chakula?
Aha, okay. Kama nilivyotambulishwa naitwa Francis Maziku, ni mfanya biashara wa chakula. Ya mimi biashara yangu ya chakula ni kitu ambacho nimekianza sina muda mrefu, kama miaka miwili mitatu hivi, lakini ni kitu ambacho nimekipenda sana, ndio maana nimeenda kwenye biashara ya chakula.
Wewe ni msomi, umesoma, una degree yako, you did IT business.
Ndio, ndio.
Why ukaamua kwamba nisiende kuajiriwa nije kufanya biashara? What's so interesting about the industry?
Okay. Industry ya biashara hasa kabisa kwenye chakula, binafsi naipenda, napenda mapishi, hata nikiwa nyumbani napika. Kwa hiyo nilivyoona kwamba kuajiriwa kwangu mimi naona kama ni utumwa. Kuamka asubuhi, though kwenye biashara tunaamka asubuhi, lakini kuna ile namna ambayo unaweza ukaadjust mambo yako, ukayapanga mapema, mambo yako yakaenda. Kwa hiyo nikaona kwamba ngoja nijikite kwenye kujiajiri, kwa sababu najua kujiajiri, mabosi wengi na watu wengi ambao wamefanikiwa kimaisha, wengi wanatokea kwenye biashara, wala sio kazini. Kazini nakuwa so limited.
Yeah.
Ndio.
No, biashara sio kitu kirahisi kukifanya, lakini hasa hasa wanasemaga mwanzo mgumu, eh?
Ndio.
Ilikuwaje, ulipata wapi mtaji wa kuweza kuanzisha na biashara kama hii? Ulihitaji mtaji wa kiasi gani wakati unaanza?
Okay. Mimi biashara nimeanza home base, nikimaanisha kinyumbani zaidi. Na kinyumbani zaidi nilianza kwenye, kwa sababu mimi biashara yangu inadili sana barbecues, chips na vitu vingine vingine vya misosi. Kwa hiyo nilivyoanza na barbecue, nilianza nyumbani, nilinunua jiko, nikaiweka nyumbani, nikafungua account kwenye social medias, nikawa natengeneza vyakula na kipromote, alafu nakuwa na deliver kwa watu. Hivyo ndo nilivyoanza.
Yeah. So uliweza kupunguza at least cost ya kama sehemu za kupanga kwa ajili ya kuweza kufanya kama a restaurant or something, ukapunguza hizo cost za kukodi kodi na nini na nini.
Yeah. Kwa mara ya kwanza sikutaka kujiingiza gharama sana. Kwa hiyo nikaja na mkakati wa kutengeneza chakula nyumbani, alafu nikipromote, alafu nikisha kipromote kikienda kwa watu nakuwa na deliver. Hivyo ndo nilivyoanza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeanza nyumbani, natengeneza chakula, kuku nawafunga vizuri kabisa, alafu napeleka kwenye maofisi ya watu ama watu ambao wananiagiza nawapelekea.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nabeba kwenye begi langu kwenye daladala, alafu naenda napeleka kwa wateja.
So by then tulianza kwa mtaji wa kama shilingi ngapi kuweza kuruhusu kufanya hivyo na kupata faida?
Kusema kweli mtaji wangu ilikuwa ni jiko. Cha kwanza kabisa jiko la barbecue ndio ilikuwa mtaji wangu. Hiyo nakumbuka nilikuja 2019. Nilipokuja hapa 2019 kwa sababu nilikuwa natokea nje kidogo. Sasa nikanunua jiko 145,000. Niliponunua jiko 145,000 ilikuwa Christmas. Nikauza, nikadouble, hela ikarudi na profit juu. Kwa hiyo from hapo nikasema okay, mambo yana mazuri, mambo yanaendelea. From hapo nikaendelea, nikaanza kupanda ndio.
Yeah. Hongera sana. So uwaga kwenye chakula kuna fluctuation ya, unajua ukiwa unapika labda mfano let's say kuku, utaenda kununua kuku, utaenda kununua viazi for chips na nini na nini, kuna fluctuation katika bidhaa ya vyakula.
Nashukuru. Ndio. Ndio.
Mnawezaje ku deal na hii fluctuation ili bado wewe unapata faida lakini uweze pia kununua vyakula vyenye ubora?
Ndio. Kusema ukweli, hii biashara kwanza naifanya kwa sababu ya mapenzi, naipenda. Cha kwanza. Cha pili naifanya kwa sababu pia nataka ku make money, ku sustain maisha yangu. Yeah. Sasa kwenye kusustain vitu hivi, cha kwanza kabisa huwaga ninahakikisha kwamba nazunguka kwenye masoko. Napata vitu ambavyo vina ubora lakini ni vya gharama nafuu. Kwa Kwa hiyo nina machimbo yangu huko, machimbo hayo.
Machimbo. Mimi nikajua machimbo ni ya nguo tu, kumbe kuna machimbo ya chakula pia.
Hapana, kuna machimbo yale, Hasa wafugaji hawa nina marafiki ambao wanafuga, napata kwa bei nzuri kabisa. Kwa hiyo nikileta mzigo, najua mzigo ambao nimeuchukua kwa bei nzuri, lakini una quality ya kutosha. Kwa mzigo nikiuchukua, alafu masoko, haya masoko watu hawajui tu. Ukienda masoko ya mjini mjini haya, utanunua vitu kwa gharama. Lakini ukienda kwenye masoko ya ndani ndani, alafu ambayo anauza vitu vingi kwa jumla, unapata vitu nafuu kidogo. Kwa hiyo hiyo naweza nika beat hiyo kwa sababu ya kuzunguka na connection pia za watu ambao wananizunguka.
Okay. Unajua wapi kuna bei nafuu, wapi sasa hivi bei imepanda.
Ndio, ndio. Lakini yote hayo nayafanya ku maintain quality ya chakula, na najua pesa zitakuja tu baadaye. Lakini sasa hivi nina focus sana kwenye quality ya chakula ambacho nakitengeneza. Ndio.
Sababu tumeshaanza kuongelea vyakula, let's speak about the menu. So hapa Chichi Grills mnapika vyakula vya aina gani?
Ndio. Okay. Kama jina linavyojieleza, sisi ni Chichi Grill, tunatengeneza vyakula vingi vya nyama choma. Tunatengeneza kuku wa kuchoma ambao ni famous zaidi. Mimi napenda kusema hii, sidhani kama unaweza kuipata kokote Dar es Salaam hii. Tunapika kuku mmoja inaitwa peri peri chicken.
Okay.
Hii peri peri chicken asili yake ni Portugal, South Africa, pia inaliwa sana Ulaya huko. Kwa hiyo iko hapa Tabata Segerea kwa bibi. Hii peri peri chicken ni kuku moja nzuri sana. Yaani hiyo ndo ID yetu kwa hapa Tabata.
Okay.
Na tunatengeneza makange ya kuku, tunatengeneza chips, tunatengeneza visinia. Sasa kwenye visinia, yeah, the famous.
The famous visinia. Hivi visinia mna compile nini na nini na nini?
Okay, visinia pia kwa Tabata tumekuwa maarufu kwa visinia vyetu. Visinia vyetu bwana, sisi vina kuku peri peri ambaye anakuwa wa kuchoma, anakuwa makange, kunakuwa kuna mishikaki, kunakuwa kuna sausage, kuna chips yai, kuna chips kavu, kuna salad. Lakini visinia vinategemeana na ukubwa na bei yake.
Okay.
Hicho nilichokitaja ni kisinia cha shilingi 30,000, lakini kuna kisinia cha shilingi 45,000, 50,000 mpaka 150,000.
Okay. Okay.
Ndio.
Tuongelee basi pricing. Ulikuwaje kwamba ukasema kwamba hiki hapa sasa, ukiachana na ukubwa wa sahani yenyewe, kisinia chenyewe, utasema kwamba hii 150,000, lakini tuangalie pricing ya vitu tofauti tu, kama mtu akitaka chips kuku, chips, unaangalia vitu gani kwa ajili ya kutengeneza kwamba hii ni bei ambayo itampa value mteja, lakini mimi pia nitapata faida yangu.
Ndio. Ndio. Okay. Aha, okay. Kwa hapa kuku wetu sisi tunauza shilingi 16,000 kuku mzima, na wa kienyeji huyo ni broiler, lakini anakuwa amepikwa vizuri kabisa, amechomwa vizuri kabisa, lakini wa kienyeji anauza shilingi 26,000. Ehe. Na watu wengi wanalalamika, bwana, kuku wenu wana gharama sana.
Bei
Ehe. Kwa sababu ukienda sehemu nyingine kuku wa kuchoma utauza shilingi 12,000. Lakini mimi kipindi naanza nilikuwa nauza shilingi 14,000, lakini nikapanda mpaka shilingi 16,000. Nafanya hivyo kwa nini? Nafanya hivyo kwa sababu najiamini na product yangu. Mimi na uhakika ukila peri peri chicken hapa Chichi Grill hapa Damex ni kitu ambacho hutakipata sehemu nyingine yoyote.
sehemu nyingine.
Yeah, kwa hiyo hatuwezi kushuka chini ya hapo. Na kuku wetu wanakuwa kwenye standard ni wakubwa.
Yeah.
Yeah, ndio maana tumeenda. Kuna vitu vingine kama kwenye chips. Chips tunauza kama kawaida shilingi 2,500, mishikaki kama kawaida 500, sausage kama kawaida 500.
Lakini zile vitu signature, vile signature stuff ndio ambavyo mnaviweka pricing ya kueleweka.
Yes, vile vitu ID yetu. Yes. Yes, ID yetu hapo ni 16,000.
Biashara zote zinakuwaga zina faida lakini pia zina hasara. Let's talk about the down business ya biashara kama hii. Ni vitu gani ambavyo you wish ungekuwa unavijua kabla ya kuanza hii biashara, and then unawezaje kupata hasara kubwa kwenye biashara ya chakula
Okay. Yeah. Hasara kubwa kwenye biashara ya chakula ni watu cancel orders. Mtu anapiga simu, bwana nataka kisinia cha 150,000. Alafu baadaye atokei. Kile kisinia unakipeleka wapi unafikiri? Kwa hizo ni hasara.
na kupata mwingine shida?
Na kupata mwingine inakuwa ni shida. Kwa hiyo hizo ni moja ya hasara. Na hasara nyingine, kupika chakula ambacho chini ya ubora. Kama ikitokea ukipika chakula ambacho kipo chini ya ubora, mteja akila, kwa sababu alishakuja kabla, alikula chakula kizuri, leo amekula chakula hakipo vizuri. Kwa hiyo kuna wateja wengine ni watata, anasema mimi siwezi nikalipia chakula ambacho sio kizuri.
Kweli.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ni hasara. Na vitu vingine Sala zingine hivyo vitu kupanda bei, nakuta wewe bei yako ilikuwa umeshaiseti hivi, lakini ghafla gunia la viazi limepanda.
Yeah.
Sasa ili wakati mwingine yani unairudisha tu ile lakini Mungu anajalia, wakati mwingine mambo yanakuwa vizuri.
Yeah. Mambo yanakuwa vizuri.
Ndio, ndio.
So let's talk lastly. Kwamba nataka nijue kwamba unawafikiaje wateja wako wapya and how costly is it kuweza kujitangaza?
Ndio.
Kwa sababu mfano kama ulianza nyumbani, sasa hivi una sehemu, lakini sio watu wote wako maeneo hapa kwamba watapita labda na basi kuelekea Segerea mwisho ndio watakuona.
Ndio.
Unajitangazaje, unafikiaje wateja wapya and how much does it cost you kuweza kufanya hivyo, kujitangaza, kujibrand?
Okay. Mimi kwa matangazo mara ya kwanza kabisa nilikuwa nalipia matangazo Instagram.
Sponsored.
Sponsor, yeah. Hiyo nilikuwa nailipia. Lakini ilinisogeza, ilinipatia followers wengi na wateja wakaja, lakini sasa ikafika point ni kama ina stuck fulani hivi. Umeona eh? Ikaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo hivyo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, wale watu ambao unawapata wanakula chakula, kuna ile word of mouth, eh?
Yeah.
Ehe, wanaambiana, wakiambiana, huyu kamwambia huyu, huyu kamwambia huyu, huyu atakufollow huyu, huyu atakufollow, huyu atakuja, huyu naye atamwambia hivi. Kwa unakuta ile cycle inaongezeka, na cycle ikiongezeka, kama una sifa nzuri, watu wanapenda msosi, inakuwa vizuri.
Yeah.
Lakini siku hizi Instagram imekuja na features mpya, hii features ya Reels. Hii na yenyewe hii imenipiga chapu sana kubwa nyingi sana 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 sana, kwa sababu viewers ni wengi, comments nyingi, likes nyingi, wateja pia ni wengi, tunakuwa busy sana.
Imekuongezea mileage. Okay.
Yani kwa siku hapa visinia vinaondoka hapa 9 hata 10, kabisa, watu wanapiga simu sana.
That's amazing.
Sasa ambacho pia watu ambacho hawakijui, visinia vile ni fresh kabisa. Wewe ukipiga simu lazima unatengenezewa.
Unatengenezea.
Sasa kuna wengine anakupigia simu anataka akipate hapo hapo, ambapo anashinda kuelewa kwamba visinia vinakuwa vina vitu vingi, kwa vile vitu vingi vinachukua muda pia kuviandaa.
Hapo hapo. Yeah.
Kwa hiyo sasa na yenyewe hiyo ni changamoto, lakini tunajaribu kuicope kulingana na mazingira ambayo yanatuzunguka.
Yeah. Okay.
Ndio, ndio,
Basi Chichi, kwanza nikushukuru na nikupe hongera kwa sababu kwanza from your home business to biashara ambayo sasa hivi unapata walau hata visinia 9 kwa siku sio kitu chepesi sana.
ndio, ndio, asante. Ndio, ndio, kweli.
Kitu nilichojifunza hapa siku hii ya leo kutoka kwa Chichi ni kwamba first, quality is better than quantity. Hakikisha kwamba mteja wako unaweza kumpa huduma iliyo bora, lakini pia usiogope bei. Kama unatoa kitu kizuri, watu watakuja kwa ajili ya services zako, hawatakuja kwa ajili ya bei. Mimi ni Chapa Pamba, leo tuko tunaongelea kuhusiana na mambo ya vyakula and how the food business can run here within the country, na nilikuwa niko na Chichi aka Francis ambaye yeye ni mmiliki wa Chichi Grills. Mimi ni Pamba, tukutane wiki ijayo.
Sasa umepaki magari kosa pesa nyingi sana.
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari.